Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Rijalun qala fihim sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: la tasubbu ashabi fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudi dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, wa fi riwayatin wala nisfa. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi faj'alahum ansari waj'alahum ashari, wa innahu sayati qaumun yantaqisunahum ay yasubbunahum aw yal'anunahum, ala fala tusallu alayhim fala tusallu ma'ahum, yani fi masajidihim, ala fala tusallu alayhim, yani ala janaizihim, ala fala tusallu fala tunakihuhum, ala fala tankahu ilayhim, alayhim hallat la'natullah. Wa hum ar-rafida alladhina yasubbuna ashaba rasulillah, fallanatu tanzilu alayhim aynama kanu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, leo tarehe 18 mwezi wa Shaaban 1445, sawa na tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2024. Ramadhani ipo karibu sana. Tunamwomba Allah atufikishe katika mwezi wa Ramadhani na atujalie tuweze kuufunga mwezi wa Ramadhani, na ndugu zetu ambao wana afya tete, wengine wapo mahospitali, wengine wapo majumbani, Allah awape afya njema. Ndugu zangu, tunakwenda katika kutahadharishana kama alivyoeleza hapa Imam baada ya sala, mambo ambayo yanaweza yakatusaidia katika kuukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na funga zetu kuwa salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika darasa la jana tulikumbushana, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametukumbusha katika hadithu sahihi, akasema man taara minal layl, atakaye amka usiku. Hiyo ni hadithi tumeisoma jana. Mtume amesema man taara minal layl, atakaye amka usiku, ameamka usiku, ameshtuka usiku, faqal, akasoma uradi huu: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ukisoma uradi huu mara moja, mara mbili, idadi yote unayotaka ukiwa pale kitandani, na ukisema ukimwambia Allah, Allahumma ighfirli, ewe Allah nifutie madhambi yangu, au daa, ama akaomba dua yoyote, Mtume akasema ustujiba, atajibiwa dua yake hiyo na shida yake. Lakini fa in tawaddaa, ikiwa atanyanyuka pale kitandani kwake, fasalla au wasalla, akawa amesali, qubilat salatuhu, sala yake inapokelewa. Hii hadithi ipo katika Sahih al-Bukhari, bab fadlu man ta'arra min al-layl fasalla, ni hadithi 1155. Sasa leo tunakwenda katika mambo ambayo tuwe na tahadhari nayo ndugu zangu. Leo tunakwenda katika kuiangalia saumu.
Saumu inaweza ikaharibika kwa mambo yafuatayo. Tunazungumzia habari ya ulimi, tunakwenda kwenye ulimi. Katika moja ya mambo ambayo yanaharibu ibada zetu ni ulimi, ndugu zangu. Mambo ya kusema uongo, kutukana, kufitinisha, yote inatokana na ulimi. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini turejee katika aya fupi tu ambayo inasomwa sana madrasa na watoto wa chuo. Allah anasema wailun likulli humazatin lumaza, moto mkali, adhabu kali itampata yule ambaye anayesengenya kwa kutumia ulimi wake ama kutumia ishara ya mkono wake, ama yule ambaye ana kawaida kuwataja wenzake, kazi yake ni kuwataja katika mitandao kwamba huyu yupo hivi, yupo hivi, sawa. Kwa hiyo unakuwa unawataja. Wanachuoni wakasema, mufassiruna, ukirejea katika Aisaru tafsiri wakasema humazatin lumaza at-ta'anuna almudhhiruna aluyuba lilifsad, ni wale ambao wanawatia wenzao dosari kwamba huyu amepotea, huyu hafai kufuatwa, huyu yupo hivi. Kazi yao wao ni kueleza dosari za wenzao. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya kwanza katika siku ya leo, ndugu zangu. Kusengenya kunaweza kukaharibu saumu ya mtu. Kusengenya ni nini? Ambapo ni ghiba. Dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja mwenzio, ndugu yako au jamaa yako au mfanyakazi mwenzio au mfanyabiashara mwenzio au ndugu yako katika familia, ubabani ama umamani, kwa sifa ambayo siyo nzuri. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema. Jamani, hebu jaribuni kufunga simu zenu hizi. Mngekuwa mahakamani polisi, hizi simu mngefungua? Si mngekuwa mmekuwa na adabu? Kwa nini simu zinapiga kelele misikitini? Polisi na mahakamani mnakuwa na adabu? Hii ni ishara kwamba hamna heshima na nyumba za Mungu. Simu jamani, jamani, simu jamani zinapiga kelele. Mbona polisi tunaogopa? Polisi tunaogopa, mbona mahakamani tunaogopa? Kwa nini msikitini simu zinaita tunasali, simu zinaita tuko kwenye khutba? Subhanallah. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama. Anas bin Malik anasema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah, lamma urija bi, nilipopandishwa mbinguni katika safari ya Miraj, marartu biqaumin, niliwapita watu, nilipita jirani ya watu, lahum atfarun, wale jamaa wanakucha, niliwakuta watu wanakucha, min nuhasin, kucha za shaba. Mtume alipokuwa anakwenda Miraj aliwakuta watu wana kucha za shaba, yupo na Jibril alayhi salam, na Mtume alikuwa ameitwa mbinguni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakwenda kukabidhiwa sala tano pamoja na kuonyeshwa baadhi ya maeneo ambayo yanayomthibitishia kwamba kazi anayoifanya ni ya Allah na ametumwa na Allah. Amekwenda kupewa ibada nzito sana, amepewa mbinguni, lakini ndiyo ibada ambayo hafifu na nyepesi inayopuuzwa sana na Waislamu. Waislamu hamswali, Waislamu hamtaki kuswali, majumbani familia hawasali, huko mashuleni watu hawasali, masokoni watu hawasali, kwenye biashara mbalimbali watu hawasali, katika shule zetu hizi za Kiislamu watu hawasali, maofisini watu hawasali. Sasa Mtume ameitwa kwenda kupewa nguzo katika nguzo tano.
Nguzo ya swala ameitwa pahala maalum. Kuanzia ngazi ya kwanza ametoka Makka akaletwa Palestina, akamfunga buraku wake pale. Baada ya kumfunga buraku, Mtume akaingia msikitini akaswali rakaa mbili, akaja pahala akawakuta mitume wote waliomtangulia wapo pale, akawaswalisha rakaa mbili. Baada ya kuwaswalisha rakaa mbili, yeye na Jibril wakasimama kwenye jiwe, wakaanza safari ya kwenda mbinguni. Na haya maeneo yapo, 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 nyie hamjafika, mimi nimefika. Mtafungwa kamba nyie, mimi hanifungi kamba mtu. Wewe utasoma kwenye kitabu, utaangalia kwenye mitandao, watasema uongo, lakini mimi nitakwambia kamba hizo. Mtume alipomfunga Buraq na walipokuwa mitume wengine wakimfunga Buraq, ile sehemu ipo. Nimefika mara mbili, 2019 mwezi wa Rajab na 2023 mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 4, 5, 6 nipo Aqsa kwa uhai wangu na akili yangu, na ninakwenda mwenyewe kwa sababu nishakwenda. Kwa hiyo ninafika pale, tuko na baadhi ya Waislamu tumekwenda kuangalia kupitia taasisi ya M2 Travel, tumekwenda kuangalia yale maeneo. Jibril alimwambia mfunge buraku wako hapa. Hapa ndipo mitume wenzako walipokuwa wakiwafunga wanyama wao, yani kama vile ni parking. Parking zao ilikuwa ni hapa. Mtume akatoka pale, alipomfunga Buraq ni kama hapa kwenye kona ya Msimbazi na mtaa huu ni mtaa wa Kongo, sio Nyamwezi, kama hapa kwenye kona ya Nyamwezi na Msimbazi mpaka kuja hapa kwenye kona ya msikiti huu wa Aqsa wa Makonde, akamfunga pale. Mtume akasogea hapa. Baada ya kusogea pale, akawakuta mitume wanamsubiri, akawaswalisha pale. Baada ya kuwaswalisha, akawaacha pale, akaondoka yeye na Jibril mpaka mbingu ya kwanza. Wakati wanaruka, lile jiwe likawa limeng'oka na lenyewe likaenda juu. Farakazahu biqadamihi wa fi riwaya au biaqibihi, Jibril akalipiga kwa unyayo wake au kwa kisigino chake, akaambia innaki, hakika wewe jiwe sakhra, lam tud'a, hujaalikwa huko, usiende kwenye safari ambayo hujaalikwa. Lile jiwe lilikuwa limeshafika hapa chini, halikurudi tena, na mpaka leo ukienda kule chini pako wazi, imewekwa sehemu kama musalla. Na watu wengi mkiona lile kuba mnajua ndio Masjidul Aqsa. Hapana, sio Aqsa ile, ipo katika eneo la Aqsa, lakini Masjidul Aqsa yenyewe yenyewe iko pembeni pale. Kwa hiyo mtume akatoka pale mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, mbingu ya tano, mbingu ya sita, mbingu ya saba. Akawa na kila akifika mbingu ya kwanza anamkuta nane, anaulizwa swali. Jibril swali alilokuwa anaulizwa kuanzia mbingu ya kwanza mpaka ya saba, anaulizwa umetumwa kumleta huyu? Ambia ndiyo. Anafunguliwa mlango, kamkuta Mtume Adam alayhi salam. Mara ya kwanza mtume anamuona Mtume Adam, akamtolea salamu, mtume akajibu, akamwambia karibu kijana mwema, tunajua wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akaenda mbingu ya pili akamkuta Yahya na Isa alayhi salam, akatolea salamu na wao wakakiri wewe ni mtume wa Mungu. Kaenda mbingu ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka alipofika mbingu ya sita akamkuta Musa alayhi salam. Alipomkuta Musa akaenda. Wakati mtume saw salama anarudi, alipofika mbingu ya sita, Musa akamuuliza umefaradhishiwa nini? Akaambia nimefaradhishiwa umati wangu swala 50 kila siku waziswali. Akaambia umati wangu wameshindwa, je, umati wako wewe? Nenda kamuombe Mungu akupunguzie. Akarudi. Aliporudi akapunguziwa. Amekwenda mara kila mara mbili tatu, mwishoni mtume akamwambia naona haya. Mwishoni akapunguziwa kwamba mtaswali kwa siku swala tano zenye fadhila 50. Kama ingelikuwa ni swala 50, leo swala tano ndio hivi, ingekuwaje? Msikitini watu wangeswali watu kumi kumi tu, na huko vijiji ingekuwa bakia imamu na muadhini tu basi. Sawa, sasa hiyo ni swala tano. Sasa mtume alipokuwa anapita Kutoka Makka kuja Aqsa aliona mambo mengi sana njiani, mengi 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 sana, aliona mambo mengi sana. Sasa Mtume anasema nimewakuta watu lahum atfaru, wanakucha min nuhas, za shaba. Kama hivi sasa wanawake wengi hivi sasa wanataka wawe na kucha kama za kunguru, kucha za kubandika zile. Tena zile kucha walikuwa wanafanya nini? Yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, walikuwa wanajichana, wanajikuna kwa nyuso zao na vifua vyao, kucha za shaba wanajichana. Faqultu, Mtume alishangazwa sana kile kitendo, kucha za shaba na mtu anajichana, anajitoa vidonda uso wote na kifuani vidonda. Asema faqultu, nikamuuliza man haulai ya Jibril, hawa ni watu gani? Mbona watu wa ajabu? Akaambia haulai, hawa unaowaona hawa ni katika umati wako, yaakuluna luhuma nnasi, hawa ni wale waliokuwa kila nyama za watu, sio wanga, wanakula nyama za watu. Ina maana walikuwa wanawasengenya. Wayaqauna fi a'radihim, kisha wanaingilia katika utu wao. Yaqauna fi a'radihim ay yahtikuna a'radahum. Sawa. Rawahu Abu Daud fi kitab al-Ghiba, babu al-Ghiba. Rawahu Abu Daud katika mlango ni babu al-Ghiba, hadithi ya 4878. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba mtu anayemsengenya mwenzake ni sawasawa na mtu anayekula nyama ya mtu. Kwa mfano hapa sisi hatupo hapo, kuna watu wako msikiti, wako nje ya msikiti, ambaye unaona hao walioko msikitini hao wengi hao, ukiona hivyo wanasubiri waombeombewe dua hapo, wameshasengenya hapo tayari, wameshasengenya, amekula nyama ya mtu. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, je, yupo tayari mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Fakarihitumuhu, labda wanga wale maaiti wa usiku wale, Kigoma tunawaita wasambizi, sawa, labda wanga. Lakini kula nyama ya binadamu ni haramu na ni dhambi kubwa sana. Sasa mtu anaposengenya anapata dhambi kubwa sana. Kwa hiyo unaposengenya ukamsengenya mwenzio, ufahamu saumu yako unaiharibu. Na huu ni ugonjwa mkubwa ndugu zangu, ugonjwa huu wa kusengenya kwa maamuma mpaka kwa sisi mashekhe ni kitoweo kizuri sana, ni nyama ya kukaanga nzuri, shawarma imetengenezwa, imekaangwa vizuri kwa viungo vyote vya kimataifa, yani viungo vya kimataifa vya usengenyaji, imetengenezwa hii nyama. Yani mtu anaweza akasengenya vile vile yuko msikitini, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, anasimama imam, unamsikia, anaambia unamsikia jamaa yako hivi hivi karibu ataomba mchango wa umeme hapo, umesengenya. Si ndio zetu misikitini hizo, au sio? Ndio zetu. Haya, dhambi ya kusengenya ilivyokuwa mbaya, Jabir ibn Abdullah anasema kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulikuwa pamoja na mtume, wako pamoja na mtume, fartafaati rihun muntinatun, ikatokea harufu ya uozo. Wako pamoja na mtume wakasikia harufu ya uozo, kama vile siku nyingine mpo hapa mnasikia kama kuna choo kimemwaga maji machafu. Wako Madina hapo, fartafaat rihun muntina, ikatokea harufu ya uozo. Faqala Rasulullah, mtume akawaambia masahaba, atadruna ma hadhihi rihu, mnajua hii harufu mnayoisikia sasa hivi, hiyo harufu ni ya nini? Sikilizeni ndugu zangu, mtume anawaambia mnajua hiyo harufu ni ya nini? Ya uozo. Akaambia hadhihi rihun, hii ni harufu alladhina, kuna watu ambao wako pahala fulani, yaghtabuna almu'minina, wanawasengenya waumini. La ilaha illa Allah. Ni ishara tunaposengenya kuna harufu mbaya inajitokeza.
Sasa siku nyingine tunasikia kama choo kimejaa hapa mijini mijini, kumbe sio kimejaa, kuna pahala anasengenywa mtu. Tumeelewana ndugu zangu? Rawahu Ahmad wa rijaluhu thiqat. Hapa tunapata fundisho kwamba kusengenya ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa sana sana. Tuwe na tahadhari na saumu zetu, tuwe na tahadhari na saumu zetu jamani. Chonde chonde saumu. Hadithi inayofuatia ya tatu, wa an Abi Sa'id wa an Abi Sa'd wa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, imesimuliwa hadithi na Abu Sa'd na Jabir mtoto wa Abdullah, qala, wanasema qala Rasulullah, Mtume amesema, alghibatu, kusengenya, uzito wa dhambi yake, ashaddu minaz-zina, ni zaidi ya kuzini. Sikilizeni vizuri, Mtume aniwaambia kusengenya ni zaidi ya kuzini. Qalu, masahaba wakashangaa. Hata na sisi tukimsikia shekhe namna hii lazima tumuulize, tutamshangaa vipi shekhe? Wakamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wa kaifa alghibatu ashaddu min az-zina, inakuwaje kusengenya dhambi yake ni nzito kuliko uzinifu? Qala, mtume akasema, inna rajula, hakika mtu, la yazni, anaweza akazini, fayatubu, akaleta toba akaacha uzinifu, fayatubu Allahu alaihi, na Allah anakubali toba yake. Wa inna sahiba alghibati, lakini huyu msengenyaji huyu, la yughfaru lahu, hafutiwi madhambi yake ya kumsengenya mtu, hata yaghfiraha lahu sahibuhu, mpaka yule aliyemsengenya amsamehe. Sasa inakuwaje? Rawahu al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman, hadithi 306. Yani huyu aliyezini anaweza akaleta toba akaacha kabisa na Mwenyezi Mungu akamsamehe, lakini huyu ambaye amemsengenya mtu hafutiwi madhambi mpaka yule aliyemsengenya amwambie. Sasa inakuwaje hapo? Unakuwa unaambia bwana, samahani bwana, sasa hivi nilikuwa nakusema vibaya kwamba wewe upo hivi, upo hivi, upo. Sasa mnasemaje? Shari itatokea itokee hapo? Tunafanyaje hapo sasa? Naam Sheikh, tunafanyaje? Mtihani. Naam, dawa yake ni kuacha. Tumeelewana vizuri? Dawa yake ni kuacha. Na siku nyingine inakuja kusengenya hasira. Lakini wakati gani tunaruhusiwa kusengenya? Hebu tuisome hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mama Aisha radhiyallahu anha, Mama Aisha radhiyallahu anha qalat, alisema maneno haya. Mama Aisha anasema qalat, alisema maneno, qultu linnabiyi, nilimwambia Mtume. Mama Aisha alimwambia Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mume wa nani? Wa Mama Aisha radhiyallahu anha. Na Aisha ni mtoto wa nani? Wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhuma. Kwa ina maana Aisha anamwambia Mtume, ina maana kama anamwambia mumewe. Mnanielewa vizuri? Hasa kwa wale wenye wake mmoja, wawili, watatu, wanne, siku nyingine ni mke mmoja tu. Anasema mama Aisha anasema qultu linnabii, nilimwambia Mtume siku moja, chuki ya ukewenza, hasbuka min Safiyat kadha wa kadha, sina tosha we na Safia. Na Safia ni mkewe Mtume, Safia binti Huyai ni mkewe Mtume. Mnanisikia vizuri? Mmenielewa? Safia ni mkewe nani? Mtume. Na Aisha kwa Safia ni nani? Wakewenza. Si mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mama Aisha anamwambia Mtume, huyo Safia vipi? Kama vile mtu una mke wa pili au watatu, hicho kike chako Kila siku Ilala Ilala, achana na hicho. Anaweza kamwita mwenzake kijipaka, si ndivyo inavyokuwa katika mambo ya ukiwenza? Sasa Mama Aisha yani chuki ile, hasira, hasbuki min Safiya kadha wa kadha, inatosha huyo Safia sasa hivi yuko hivi, tani kasira, inatosha huyo Safia mfupi, chene mke chenye kifupi. Unaona, unaweza ukawa na mkeo umri kama huu, mkeo akakuita babu. Una maindi umaindi mume, wewe si babu tu, una maindi umaindi, mi babu, ndiyo babu, na wakati sio babu. Na siku nyingine mwanamke ni mtu mzima, yuko kwenye miaka 60 na mume yuko kwenye miaka 60, lakini huyu mke anamwita mzee babu, lakini yeye hataki kuitwa bibi na mmewe. Akiitwa bibi na mmewe ugomvi. Mmenielewa? Ndoa ni tamu sana sana sana, lakini ndoa ni chungu chungu sana kwa nyinyi hamjaoa au hamjaolewa. Ndoa chungu sana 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 kuliko shubiri. Inaongoza kwa uchungu duniani ndoa, lakini ndoa tam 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 sana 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 inaongoza kwa utamu duniani. Kwa hiyo unawekewa urojo wa utamu na unawekewa urojo wa uchungu, vinachanganywa pamoja, afu unaambiwa kunywa. Unaulizwa na muuza ile juisi ya urojo, vipi? Tamu chungu? Asema nasikia chungu tamu. Hiyo ndio ndoa. Mmenielewa jamani? Wale walioa wote wanalijua hili. Wale ambao wanalala na boxer hawezi kuyajua haya. Ukilala na boxer au Fecon, King Lion, Toyo, huwezi kujua hii. Maana kazi yao kulala na jinsi tu. Akijitupa kajitupa chwa, akiamka kaamka, salatu khairu minan nawm, huyo kasepa. Unaweza kukuta miezi 6 kijana, miezi 6 mpaka mwaka hajawahi kutandika kitanda, mpaka kitanda kinanuka. Mnaelewa washikaji ambao hamjaoa? Kitanda kinatoa harufu mpaka ukiangalia mtu anaolalia kijana ambaye hajaoa, una ramani, hata dunia haina ramani hiyo. Kuna udenda, kuna jasho, si kuna nini, vyote viko. Sasa ukiangalia Afrika haionekani iko wapi, Ulaya ndio kabisa haionekani, mizunguko hivi. Ndoa ni tamu, na hakuna kitu kitamu sana katika ndoa. Niwaambieni, hakuna kitu kitamu sana katika ndoa kama kulala bila nguo, mwanangu, kichele. Ah, utamu we. Raha, raha si raha, raha si raha, raha. Hiyo ndio raha yake hiyo. Na mtu ambaye hajaoa ana matatizo kidogo, ana matatizo ya akili. Maana unaweza ukavurugwa kwenye ndoa, siku nyingine unaweza ukajikuta upo kwenye unatoa ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna, kichwa kimejaa, sema baada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah unasema wala dhalin amin, kichwa kiko full, kiko full. Unaswalia jeneza hapa, unaliona jeneza, unaliona jeneza, unaswali, unasema usalli rak'ataini sunnatal idi lillahi ta'ala, unaswalia idi wakati unaswalia jeneza, kichwa kiko full. Hiyo ndio ndoa. Ndoa, ndoano lazima uvuliwe, ima utavuliwa au utamvua mtu. Kwa hiyo ima utakuwa kitoweo, utamla mwenzako. Ndoa inajuzu wanandoa kwenda kwa shekhe au kwa kadhi kutoa malalamiko yao ikiwa mmoja wao hayupo. Tumeelewana vizuri? Tatu, unamtahadharisha mtu au mwanao na kundi baya. Mwanangu, nakuona unashirikiana shirikiana na wale watu, na kuomba tafadhali mwanangu, kundi lile sio zuri, wakati wao wenyewe hawapo, uko wewe na mwanao tu.
Kundi lile sio zuri, tafadhali mwanangu jiepushe nalo. Inajuzu kufanya hivi. Nne, unapeleka taarifa kwenye vyombo vya usalama, kwa kiongozi wa nchi, bana, mtaani kwetu kuna wakabaji wanaanza kukaba kuanzia saa 5, saa 5 usiku, ama kuna tatizo kadhaa. Wanakusikiliza watu wa vyombo vya serikali, watu wa usalama, unawapelekea na wao kwa uaminifu wanafuatilia, lakini hawatakiwi kutaja jina lako, ni kosa na ni dhambi kwao. Na kama ikithibiti kwamba wametaja jina, na ndio pale wakati mwingine anaanza kuja, wewe umejifanya mjanja, si ushakwenda kushtaki? Sisi tushakujua mwanangu ni wewe, yani hapa utatuona tu mtaani. Sasa ikifikia hatua hiyo, ndio maana pale unapoombwa shirikishi, inabaki watu wanakuangalia tu hivi, shirikishi, watu wanakauka, kwa sababu mtu linatajwa jina. Sasa hizi ni sababu ambazo nne, ukirejea katika Riyadhus Salihin utakwenda kusoma kwa urefu zaidi. Imamu Nawawi rahimahullah ametaja sababu zinazoruhusu mtu kufanya nini? Kusengenya. Kinyume cha hivyo hapana, kinyume cha hivyo hapana. Na kuna kusengenya kwa kutumia viungo. Anapita kwa mfano bana, ndugu yangu anapita hapa, anapita hapa, naambia kaka aliyokaa pale kwenye kiti, mahali wewe umemwona jamaa yako wewe, tayari nimesengenya kwa kutumia bana, umemwona jamaa yako, umemwona jamaa yako. Mwingine anasema umeliona jamaa hilo, ama mwingine kama, na mwingine anatokea nyuma, watu wanakuona unatokea kule, na huyu jamaa anakuja, hajajua kama nyuma anamtaja huyu mtu ambaye anakwenda kule. Sasa watu huku wanacheka, kwa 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 kwa, mnacheka nini? Kumbe kuna jamaa sio anafanya nini? Anamkonyeka anafanya, anamfanyia hivi, ama anaambia huku ni kusengenya, ndugu zangu, na hili ni tatizo. Tumeelewana ndugu zangu? Hili ni tatizo. Kama vile watu wa daladala wanavyosengenyana kila siku. Amepaki pale gari fire katikati ya barabara, anawaziwia wengine, lakini kuna daladala mwenzake yupo nyuma, anamwambia konda wake, angalia wewe, kuna mwanga hapo nyuma, mwanga huyo, mwanga huyo. Kwa sababu madereva wa daladala wote wanaitana wanga, wote. Yeye akiitwa mwanga, Tegeta ataitwa mwanga, sijui Mbagala huko ataitwa mwanga. Kwa hiyo kila mmoja dereva wa daladala au kondakta wote wanga. Sasa si wamekuwa wote wanga kwa sababu ni wanga, ndio maana hata akili zao wanapokuwa barabarani hawako sawasawa. Anasimama pahala ambapo kisheria sio sahihi kwa sheria za usalama barabarani. Kwa sababu gani? Ana akili ya wanga, sababu ashapewa virus wa wanga, bakteria wamejaa wa wanga, kwa sababu kila mtu Mbagala, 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 oya mwanga huyo, mwanga huyo, mwanga huyo. Sawa. Sasa ndugu zangu, yani ni maneno yanachekesha, lakini hii ni hatari, inaharibu saumu zetu. Sasa mpaka Mtume aliletewa harufu iliyochafuka, maana yake ni kwamba ni kuonyesha kwamba ni jambo ambalo ni baya sana. Lakini wakati wa uchumba inajuzu, ama unakwenda kuomba ajira pahala, umeshapeleka document zako, baada ya kupeleka document wanakaa pahala, wanamwambia tutakuita, alafu wanakujadili, mnasemaje, mmeziona document zake? Ndio. Wewe unamjua? Sema yule bwana mimi namjua. Ah, mimi kweli mimi simjui. Eh bwana mimi namjua. Eh, unamjua vipi? Yuko hivi. Unachotakiwa eleza ule wasifu wake ambao ndivyo alivyo. Usiongeze chumvi na usipunguze. Sababu baadaye unaweza ukauza, bwana si wewe ulituambia ni hivi. Kwa hiyo usiongeze chumvi ambayo haimo na usitaje jambo ambalo halimo.
Na wakati mwingine inabidi mtu asengenywe kulingana na namna mtu anavyokuwa anajiweka. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama, atufiche madhambi yetu, atupe afya njema, atufungulie riziki zetu, atunyoshe mambo yetu. Ndugu zetu wagonjwa, Allah awape afya njema. Ndugu zetu waliopo mahospitali, Allah awatoe salama. Na wengine waliopo katika vyombo vya usafirishaji ambulance, Allah awape afya njema. Na wengine wapo katika operation, Allah awape afya njema. Wengine ni wagonjwa majumbani, Allah awape afya njema. Wengine wamelazimika kutembea barabarani, hawana namna, lazima watafute riziki zao, Allah awape afya njema na Mwenyezi Mungu awafungulie riziki zao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupunguzie joto hili, atuteremshie mvua yenye kheri, atuteremshie mvua yenye baraka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuteremshie mvua yenye baraka, atuletee hali ya hewa iliyokuwa nzuri. Ya Rabbi, tuna madhambi mengi na tunakuasi usiku na mchana, na kila dakika sifuri tunakuasi. Ya Rabbi, tunaomba rehema zako ziteremke ili uweze kutusamehe. Ya Rabbi, tupe hali iliyokuwa njema, utufungulie milango ya riziki na unyooshe mambo yetu. Wale ambao wanafanya khairati, Allah waangalie kazi zao, na wale ambao wanaofanya kazi za Mwenyezi Mungu, Allah wape afya njema. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utupe vizazi vyema, utupe watoto wema, utudumishie ndoa zetu. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Hii ni Mtoro TV.